Hadithi za Sultani, sehemu pekee ya burudani. Karibu.
Hapo zamani za kale, katika kijiji kiitwacho Mbara, aliishi msichana mmoja aliyeitwa Adanna. Kila mtu kijijini alimjua. Alikuwa mrembo sana, mwenye macho angavu na ngozi laini. Watu walipomuona, walisimama na kumtazama kwa sababu ya uzuri wake. Lakini kulikuwa na kitu kingine kuhusu Adanna. Watu walimwogopa. Aliwachukia sana wanaume. Adanna hakuwa kama wasichana wengine kijijini. Hakucheka wala kutabasamu na mtu yoyote. Siku zote alionekana mwenye sura ya ukakasi. Na wanaume walipojaribu kusema naye, mambo yalikuwa mabaya. Hakuwaruhusu wamkaribie. Kama mtu yoyote alijaribu, alimpiga hadi akashindwa kusimama. Wanaume wote kijijini walijua kutomchezea Adanna. Baadhi yao walikuwa na macho meusi kutokana na ngumi zake. Wengine walikuwa na michubuko miili yao yote. Hakuna aliyetaka kujua hasira ya Adanna. Ingawa Adanna alikuwa mrembo, wanaume walimwogopa zaidi kuliko walivyomvutia. "Mkae mbali naye," walionya wao kwa wao. "Yeye si kama wasichana wengine." Watu walinyong'ona jina lake kana kwamba lilikuwa onyo. Na hivyo Adanna aliishi kijijini, mrembo lakini akiogopwa na wote. Siku moja Adanna alikwenda sokoni kununua chakula. Soko lilikuwa na shughuli nyingi, limejaa watu wakiongea na kuuza vitu. Adanna alipita katikati ya umati bila kumtabasamu mtu yoyote kama kawaida. Alichukua mboga chache na alikuwa karibu kuondoka wakati kijana mmoja, bila kutazama anakokwenda, alimgonga. Bila kufikiria, mkono wa Adanna uliruka hewani. Slap! Alimpiga yule kijana kwa nguvu usoni. Sauti ya kofi ilikuwa kubwa sana, iliwasimamisha kila mtu karibu. Soko lote lilitulia. Watu walitazama kwa mshtuko. Kijana yule aliogopa. Shavu lake liligeuka jekundu, lakini hakujaribu kupigana. Alijua zaidi. Macho yake yalituna kwa hofu huku akiinamisha kichwa chake na kusema, "Samahani, samahani." Hakumsubiri Adanna kusema chochote. Aligeuka na kukimbia kwa haraka sana. Akatoweka kwenye umati. Wanawake sokoni walitikisa vichwa vyao. Wengine walinyong'ona wao kwa wao, "Amemfanyia tena." Lakini hakuna aliyethubutu kumwambia Adanna chochote. Walijua zaidi. Kila mtu alijua kutomkosea heshima. Hivyo soko lilirudi katika hali yake ya kawaida, lakini hofu ya Adanna ilikuwa na nguvu zaidi mioyoni mwao. Katika kijiji cha Mbara, wanaume wengi walitaka kumuoa Adanna. Ingawa walimuogopa, hawakuweza kujizuia kutokana na uzuri wake. Baadhi ya wanaume walifikiri, labda kama nitamfanyia wema atanipenda. Wengine walifikiri wanaweza kumnyoosha na kumfanya awe mpole tena. Lakini wote walikosea. Mmoja baada ya mmoja, wanaume walimfuata Adanna. Walileta zawadi, wakasema maneno matamu na kujaribu kushinda moyo wake. Lakini Adanna hakuvutiwa. Alitambua ujanja wao. Wakati wowote mwanaume alipojaribu kumkaribia, alimpiga vibaya. Waliondoka nyumbani kwake wakiwa na michumbuko nyuso zao, na wengine hata walimuomba huruma. Lakini Adanna hakuonyesha huruma kamwe. Hata mmoja wa machifu wa kijiji alifikiri mwanawe atakuwa tofauti. "Hata thubutu kumgusa mwanangu," alisema kwa fahari. Mwana wa chifu alikwenda kwa Adanna akitabasamu na kufikiri hadhi yake ya juu itamvutia. Lakini Adanna hakujali yeye alikuwa nani. Alipojaribu kumshawishi, alimpiga ngumi kali kiasi kwamba alipoteza meno mawili. Mwana wa chifu alirudi nyumbani akiwa na uso uliovimba na meno yaliyopotea.
Hakuweza kuongea vizuri. Chifu alikasirika, lakini alijua zaidi ya kumjaribu Adanna. Kuanzia siku hiyo, wanaume kijijini walijua kwamba haijalishi walikuwa nani, Adanna hangewaruhusu wamkaribie bila kupigana. Wanaume kijijini walichoka kupigwa na Adanna. Hadithi za nguvu na ukali wake zilienea kote Mbara. Wazee wa kijiji walianza kuhofia. Kwa nini Adanna anajiendesha hivi? Waliulizana. Ana nguvu, lakini kwa nini anawachukia sana wanaume? Wazee waliamua ilikuwa wakati wa kusema na Adanna. Walimwita kwenye uwanja wa kijiji ambapo kila mtu angeweza kuona. Watu walikusanyika kutazama. Wanaume, wanawake na hata watoto walikuja kuona nini kingetokea. Walitamani kujua Adanna angesema nini. Adanna aliingia kwenye uwanja mrefu na asiyeogopa.
Alitazama pande zote akiwa na nyuso zote zikimtazama. Wazee waliketi katika duara na kumsubiri aongee. Lakini Adanna hakuinamisha kichwa wala kuonyesha hofu. Alisimama kale, kichwa chake juu na macho yake yakiwa imara. Wazee walianza kumuuliza maswali. Adanna, kwa nini unawapiga wanaume? Mzee mmoja aliuliza. Kwa nini unampiga kila mchumba anayekuja kwako? Mwingine aliuliza. Adanna hakushtuka, aliwatazama wazee kwa utulivu na kusema, sitawaruhusu wanaume wanidhibiti na sitaacha kuwapiga. Maneno yake yaliwashtua kila mtu. Wanakijiji walinong'onezana wao kwa wao, wazee walishangaa. Hawakuelewa kwa nini Adanna alisema mambo kama hayo. Lakini kwa nini Adanna? Nini kilitokea kukufanya uwe hivi? Mzee mmoja aliuliza. Lakini Adanna hakueleza. Alisimama pale kimya akikataa kujibu maswali yao. Wazee hawakuwa na chakua ila kumruhusu aondoke, wakiwa na hamu zaidi ya kujua kuliko kabla. Walitaka kujua nini kilichomtokea Adanna, lakini alificha siri. Wanakijiji walirudi nyumbani wakiwa bado wananong'onena kuhusu ujasiri wa Adanna. Mchana mmoja wa jua kali, Adanna alikwenda mtoni kuteka maji. Jua lilikuwa juu na njia ilikuwa ngumu. Alipokuwa akirudi na chombo chake kikiwa kimejaa maji, mguu wake uliteleza kwenye jiwe na akaanguka chini kwa nguvu. Chombo kilivunjika na mguu wake uliumia. Alihisi maumivu akijaribu kusimama, lakini ilikuwa ngumu. Mkulima mmoja aliyekuwa karibu aliona kilichotokea na kukimbia kumsaidia. Aliinama kufunga mguu wake ulioumia akijaribu kuzuia damu. Lakini Adanna hakuelewa. Alifikiri alikuwa anajaribu kumdhulumu akiwa amejeruhiwa. Bila kusubiri, ngumi ya Adanna iliruka. Bam! Alimpiga mkulima usoni na kumfanya anguke nyuma. Usithubutu kunigusa, alipiga kelele, macho yake akirusha moto kwa hasira. Mkulima maskini akishika uso wake uliovimba, alijaribu kueleza, nilikuwa tu nakusaidia. Lakini Adanna hakumsikiliza. Alikasirika, akifikiri vibaya zaidi. Mkulima alijua zaidi ya kupigana. Katika Mbara, wanaume hawakuruhusiwa kuwapiga wanawake, haijalishi ilikuwa nini. Hivyo, alisimama polepole, uso wake ukiwa umejeruhiwa na mwili wake ukiugua maumivu. Alichechemea kimya, akimwacha Adanna amesimama karibu na mto. Hadithi ya ghadhabu ya Adanna ilienea kama moto wa porini. Alimpiga mkulima ambaye alikuwa anajaribu kumsaidia tu. Wanakijiji walinong'onezana, lakini hakuna aliyethubutu kumkabili Adanna.
Walijua alichoweza kufanya, na sifa yake ya kutisha ilikuwa na nguvu zaidi siku hiyo. Licha ya sifa yake ya ukali, uzuri wa Adanna ulikuwa umemvutia mwana wa mfalme wa kijiji. Alivutiwa na nguvu na uhuru wake. Hakuna mtu kama yeye kijijini, alifikiri. Mwana wa mfalme aliamini angeweza kumshawishi, hivyo alianza kumtembelea Adanna na zawadi, nguo nzuri, matunda na vitu adimu. Adanna hakumkataa, lakini hakumkubali pia. Alibaki mwangalifu, macho yake akitazama kila hatua yake. Wanakijiji hawakuweza kuamini. Je, mwana wa mfalme atakuwa yule atakayembadili? Walinong'ona. Siku moja mwana wa mfalme alimwalika Adanna kutembea kando ya mto. Hewa ilikuwa baridi na maji yalitiririka kwa upole. Walipokuwa wakitembea bega kwa bega, mwana wa mfalme alijifikiria, labda Adanna anaanza kunipenda. Hajanikataa wakati wote huu. Akihisi kujiamini, mwana wa mfalme alifanya kosa baya. Alinyosha mkono kushika mkono wa Adanna, akifikiri ilikuwa ishara ndogo ya upole. Lakini kwa Adanna haikuwa ya upole hata kidogo. Alihisi kama mtu anajaribu kumdhibiti, kama vile wanaume aliowapiga kabla. Ghafla, hasira ya Adanna ililipuka. Macho yake yaling'aa kwa hasira, na kabla mwanamfalme hajapata kusema neno, alimshambulia. Bam!
Alimpiga ngumi kali kifuani, kisha pau, pigo jingine usoni. Mwana mfalme alijaribu kujitetea, lakini Adanna alikuwa na nguvu na kasi sana. Hakuacha hadi alipokuwa chini, amejaa michubuku na kutokwa na damu. Walinzi wa mwana wa mfalme waliokuwa wamesimama karibu walikimbia kumsaidia. Walimbeba mwana wa mfalme ambaye alikuwa dhaifu sana kusimama mwenyewe. Uso wake ulikuwa umevimba na alikuwa na majeraha mikononi na miguuni. Walimbeba na kumpeleka haraka iwezekanavyo. Habari ilipoenea kijijini, watu hawakuweza kuamini. Adanna alimpiga mwana wa mfalme, walishangaa. Hakuna mtu aliyewahi kudhubutu kumgusa. Kijiji kote kilinong'oneza kuhusu hilo, wakijiuliza nini kingetokea baadaye. Mwana mfalme aliporudi ikulu akiwa amejaa michubuku na majeraha, mfalme alikasirika. Nani amedhubutu kumfanyia hivi mwanangu? Alinguruma. Watumishi walitetemeka, lakini wote walijua alikuwa Adanna.
Hakuna mwingine kijijini aliyekuwa na ujasiri wa kumgusa mwana wa mfalme. Mfalme mara moja alimuita Adanna ikulu. Maneno yalienea haraka kijijini. Kila mtu alikimbilia ikulu akiwa na hamu ya kuona nini kingetokea. Adanna atamjibu vipi mfalme? Walinong'ona. Uwanja wa ikulu ulijaa wanakijiji, wote wakimsubiri msichana huyo mkali afike. Adanna alipoonekana, aliingia kwenye uwanja wa ikulu akiwa na kichwa juu. Watu walimwangalia wakijiuliza kama ataogopa, lakini Adanna hakuwa na hofu. Alisimama wima mbele ya mfalme, macho yake yakiwa imara na asiogopa kama alivyofanya na wazee wa kijiji. Mfalme aliyekuwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi alimwangalia Adanna kwa macho yenye moto. Kwa nini ulimshambulia mwanangu? Alidai. Sauti yake ilisikika katika uwanja wote, ikiwafanya wanakijiji watetemeke. Lakini Adanna hakushtuka. Alisimama kimya, uso wake ukiwa mgumu na macho yake yamejaa hasira na maumivu. Ongea msichana, mfalme alipiga kelele tena. Lakini bado Adanna hakusema chochote. Alinyamaza, moyo wake ukidunda kifuani mwake. Wanakijiji waliegemea mbele, wakisubiri kusikia angesema nini. Lakini Adanna aliweka sababu zake zimefichwa, akikataa kujieleza kwa mfalme. Ghadhabu ya mfalme ilikuwa, unathubutu vipi kunyamaza mbele yangu? Alipiga kelele. Lakini Adanna alibaki tuli kama jiwe, siri yake imefungwa kwa nguvu ndani yake. Wanakijiji walianza kunong'ona wao kwa wao, wakijiuliza kwa nini Adanna alifanya hivyo. Lakini hakuna aliyejua. Kwa sasa sababu ya Adanna ilibaki imefichwa sana ndani ya moyo wake. Mfalme, akikasirika zaidi kila dakika, alimshinikiza Adanna tena. Kwa nini ulimuumiza mwanangu? Ongea sasa au utahusika na matokeo. Moyo wa Adanna ulihisi mzito na hakuwaza kujizuia tena. Uso wake wenye nguvu na ukali ulilegea, na kwa mara ya kwanza wanakijiji waliona kitu tofauti machoni mwake: maumivu. Machozi yalitoka na sauti yake ilitetemeka alipoanza kuongea. Baba yangu, mwanaume ambaye alipaswa kutulinda, hakuwa mkarimu, alisema, sauti yake ikiwa chini lakini imejaa maumivu. Wanakijiji waliegemea karibu zaidi, wakijaribu kusikia angesema nini. Macho ya Adanna yalijaa machozi alipohadithia stori aliyoificha kwa muda mrefu.
Alimpiga mama yangu kila siku. Alimfanyia kama mtumwa, akimpigia kelele, akimsukuma huku na kule, na kila alipojaribu kusema, alimtishia. Angenyanyua mkono wake na mama alinyamaza, akiogopa kusema chochote. Umati ulikuwa kimya, ukifuatilia kila neno. Sauti ya Adanna ilipasuka alipoendelea. Siku moja, mama yangu alikuwa mjamzito. Kulikuwa na ugomvi mdogo, kitu kidogo sana, lakini baba yangu alipoteza hasira. Alimpiga vibaya sana hata akaanguka chini. Alipoteza mtoto siku hiyo. Adanna alipumzika, machozi yake yakitiririka sasa kwa uhuru, na muda mfupi baadaye alipoteza maisha yake pia. Wanakijiji walishangaa, wakishtushwa na ukweli huo mbaya. Adanna alisimama pale, mwili wake ukitetemeka kwa uchungu, alipozungumzia kifo cha mama yake. Nilikuwa bado mtoto na nilimtazama akifa. Sikuweza kumsaidia. Alifuta machozi yake, lakini aliendelea. Baada ya baba yangu kufa, Muda mfupi baadaye, nilifikiri nitakuwa salama, lakini nilipoenda kuishi na wajomba zangu haikuwa bora zaidi. Baada ya baba yake kufa, Adanna alifikiri shida zake zimekwisha. Alitarajia maisha yake mapya na wajomba wake yangekuwa tofauti, labda angepata amani. Lakini alichopata kilikuwa kibaya zaidi ya kabla. Wajomba wake walikuwa wanaume katili kama baba yake, lakini hata bila aibu zaidi. Walileta wanawake tofauti nyumbani kwao siku baada ya siku. Adanna aliona jinsi walivyowafanyia wanawake hao bila heshima. Waliwalazimisha, wakitumia maneno makali na vitendo vibaya. Wanawake hawakuwa na chaguo ila kutii, wakiogopa kupigana. Na haikuwa tu wanawake waliowaleta nyumbani kwao, wake zao wenyewe, wanawake walioishi nao nyumbani, walifanyiwa vivyo hivyo. Kila wake walipojaribu kuongea, kujitetea au kuomba msaada, wajomba wa Adanna wangenyanyua mikono yao tayari kupiga. Wake waliishi kwa hofu ya kudumu, wakijua pigo linaweza kuja wakati wowote. Walitishiwa, kusukumwa huku na kule, na wakati mwingine walijeruhiwa vibaya sana hadi hawakuweza kusimama kwa siku kadhaa. Adanna alitazama haya yote siku baada ya siku. Aliona jinsi wanaume maishani mwake walijua tu kudhibiti na kutawala wanawake waliowazunguka. Hawakusikiliza, hawakujali na walitumia tu nguvu yao kuwafanya wanawake wajihisi wadogo na dhaifu. Ilikuwa katika nyakati hizo ambapo Adanna alifanya ahadi. Alijiahidi mwenyewe kwamba hakuna mwanamume atakayewahi kumtendea hivyo. Hakuna mwanamume atakayewahi kuwa na nguvu juu yake. Hakuweza kumwokoa mama yake na hakuweza kuwasaidia wake katika nyumba ya wajomba zake, lakini angeweza kujiokoa mwenyewe.
Kuanzia siku hiyo, moyo wa Adanna uligumu kama jiwe. Hangeruhusu mwanaume yoyote kumkaribia vya kutosha kumuumiza, na hivyo Adanna alikuja kuwa msichana mkali wanakijiji waliomjua. Lakini nyuma ya nguvu na hasira yake kulikuwa na hadithi ya maumivu, hadithi ambayo hakuna mtu aliyeijua hadi sasa. Adanna alipofichua hadithi yake ya maumivu, kijiji kilikuwa kimya. Walikuwa wakimwona kama mtafuta fujo, mtu mkali na pori, lakini sasa walielewa. Adanna hakuwa akipigana na wanaume bila sababu. Alikuwa akijilinda mwenyewe, akikinga moyo wake kutokana na maumivu na hofu walioijua maisha yake yote. Wanaume kijijini, hasa wale ambao walikumbana na ngumi za Adanna, waliinamisha vichwa vyao kwa aibu. Walitambua kwamba nguvu ya Adanna ilitokana na mahali pa maumivu makubwa. Baadhi ya wanaume walikuwa na kumbukumbu zao wenyewe za kuwatendea vibaya wanawake, na sasa waliona jinsi vitendo vyao vinaweza kusababisha maumivu mengi. Wanawake wa kijiji ambao walibeba kimya mapambano yao wenyewe walimwangalia Adanna kwa heshima mpya. Hakuwa tu mkali, alikuwa mpiganaji. Alisimama sio tu kwa ajili yake mwenyewe, bali kwa ajili ya wanawake wote walioteseka kimya kimya. Wanawake walianza kumwona kama ishara ya nguvu, mtu ambaye alikataa kudhibitiwa au kupigwa. Hata mwana wa mfalme ambaye aliwahi kufikiri angeweza kumnyoosha Adanna alielewa kosa alilofanya. Alitambua maumivu aliyomfanya na kwa moyo mzito aliomba msamaha wa kweli. Aliahidi kamwe kumuumiza tena na kuheshimu nguvu aliyoibeba. Mfalme aliposikia hadithi ya Adanna, alitoa tamko. Hakuna mwanaume katika Mbara atakayewahi kumtendea mwanamke vibaya tena, alisema, sauti yake ikiwa imara. Wajomba ambao waliwatendea vibaya wanawake wengi waliadhibiwa kwa ukatili wao. Kijiji kilijifunza kutokana na hadithi ya Adanna na heshima mpya kwa wanawake ilienea kote nchini. Adanna, bado akiwa na nguvu na mkali, alianza kufungua moyo wake kidogo. Alikubali kuolewa mwana wa mfalme, si kwa sababu alitawaliwa, bali kwa sababu alionyesha kwamba angeweza kumheshimu na kumthamini kwa jinsi alivyo. Haikuwa juu ya udhibiti, ilikuwa juu ya nguvu kukutana na nguvu, heshima kukutana na heshima. Kijiji kilisherehekea muungano wa Adanna na mwana wa mfalme. Haikuwa tu ndoa ya watu wawili, bali hadithi ya uponyaji na ujasiri. Safari ya Adanna kutoka maumivu na hofu hadi nguvu na heshima ikawa hadithi iliyosimuliwa kwa vizazi.
Ilikuwa hadithi ya msichana ambaye alikataa kuvunjika na kijiji ambacho kilijifunza maana halisi ya nguvu na heshima. Natumai umeifurahia stori hii. Ikiwa ndivyo, tafadhali like video, Toa maoni yako kuhusu ulichojifunza kutoka hadithi hii na usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Hadithi za Sultan kwa hadithi zaidi za kuvutia kama hii. Asante. Bye. Na karibu tena siku nyingine. Nawapenda sana sana sana.